Bwana, tuko live hapa katika viwanja ambavyo yanafanyika mashindano ya Ramadhan Cup and of course niko na my brother TX DULLA. Tuzungumze naye Team Magic Builders hapa leo amemkanda mtu 3-0, 3-0 eh?
Ni 3-0.
3-0 unaambiwa wamebana, wameachia 3-0 tatu.
Ni tatu mtupu. 3-0.
Bwana, tumesimama bwana, tuzungumze kadhaa kuhusiana na mchezo huo. TX, vipi?
Bwana kama kawa.
Kwa vizuri?
Nashukuru Mungu tumeshinda, maanake hili bichi linakuwa alitia aibu.
Eh, eh,
Unajua ukiingia na bichi kama hili alafu Magic Builder ifungwe, unakuwa kama umebeba debe la simenti au la white skim wolf umeiweka kichwani hivi
eh, eh, si ndio? Umetendea haki ushindi, sio swala dogo.
kabisa. Bwana tunashukuru Mungu na kila mtu aliohusika, kulikuwa na waganga kina nani, sasa hatuwezi jua nani katisha, lakini moja kwa moja tunasema hata waganga wanamuomba Mungu huku mtumishi wa Obama, huku Azaboi msemaji eh, kabisa.
Huku mtumishi Obama, huku uganga, kivumbi na jasho. Inawezekana mmejipanga sana, kwa sababu nimeona kuna muda ulitoa assist, lakini Mungu hajakupenda.
Kiufupi tumefunga magoli matatu, la nne ilikuwa ni mimi ndo nimelikosa kosa, yani ilikuwa ni kama nne, kwa hiyo mimi ni mkosaji wa goli la nne
Tuandike goli.
Goli yani kwenye magoli na mimi nipo, yani mfungaji wa goli la kwanza, la pili, la tatu na mkosaji wa goli la nne ndo mimi eh.
Eh, eh, si ndio? Sasa timu gani unahisi ni tishio mkikutana nayo?
Nadhani ni sisi, yani kama tunaweza tukacheza sisi na sisi, hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu sisi ni noma. Yani ukisikia Magic Builders umepangwa nao, basi jaribu kama una timu basi inoe.
Si ndio?
Nadhani wameshuhudia wale kwa sababu wanamwambia mpira matokeo wamecheza mpira vizuri, lakini sasa sisi tulikuwa tunacheza mpira alafu tulikuwa tunaweka na matokeo na matokeo.
Eh, sawa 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 sawa.
Kwenye hilo pia nimeondoka na kuvunja rekodi ni mchezaji ambaye nimechelewa kuingia, lakini nimewahi kutoka kidogo eh.
Eh. Kwa nini TX?
Kama uliona kuna moja nilikuwa nimefanya tackling. Sasa unajua ukiwa hujafanya mazoezi muda mrefu tackling kuna namna kama enka nikainanika, nikamwambia kocha
Eh, siku hizi kuna mambo fulani unafanya mengi kwa mazoezi umeyapunguza,
mazoezi kidogo, sema nataka kurudi nataka kurudi saizi nile tizi, kila kitu kiwe sawa eh.
si ndio? Umekuja na staili mpya pia, naona upande huku mweusi, upande huku bleach. TX DULLA wametuchanganya,
Nilikuwa nawaambia sawa, upande huu TX afu upande huu soka. Yaani ukiona upande huu unajua kabisa hapa balaa. Yaani huu upande ni wa mpira tupo. Nadhani wameona.
si ndio?
Eh.
Kumbe hii ni kwa ajili ya haya mashindano,
Hii ni kwa ajili ya soka tu. Si unaona mwenyewe ni soka hilo. Ila upande huu sasa ni TX.
si ndio?
Eh.
Hadi kwenye masharubu mzee wangu, eh,
Hadi kwenye sharubu, sio sharubu tu. Kuna nywele zingine sasa ukianza kuonesha hapa tena unaonekana. Haukamu, si unajua eh.
si ndio? Sasa TX DULLA, hongera.
Eh.
Sasa hivi comedy imekuwa noma sana, ambacho nashukuru pia ni kwamba kuona mafanikio pia yamekuwa noma kwa upande wenu. Juzi tu hapa nimeona Ndaro ilisoma statement yake bungeni,
Eh. Sio Ndaro, sisi tunamtambua kama captain wa Magic Builders pale.
eh bwana, si ndio?
Team captain eh. Mm.
Akiwa bungeni, Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Paul Makonda alitaja kiasi ambacho anakiingiza milioni 17 plus na watu ambao amewaajiri na nini, anachokifanya Ndaro anachokifanya TX DULLA pia kwa upande mwingine.
Eh. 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 Mm.
Hongereni kwa hilo, mmeajiri vijana wenzenu, fedha mnaipata,
Bwana tunashukuru Mungu na uzuri serikali imeona, tumesikia kuna hizo bilioni 2 ambazo nadhani zikitoka na sisi itabidi tuzipate ili kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa pongezi, lakini pia tunatarajia kufanya makubwa zaidi.
si ndio? Sawa sawa. Sija kusikia wewe ukijisifia kwenye masuala ya kifedha, ingali maisha yako naye sio swala dogo.
Aha. Aha, sasa si hulka pia.
Eh,
Mimi sijisifiagi, sipendi kujisifia. Ndio maana vitu ninavyomiliki huwezi ukakuta eti watu wanafahamu.
eh, eh.
Si nishakwambiaga mimi nina Subaru, lakini ushawahi kusikia natangaza popote? Kwa sio mtu wa vitu hivyo.
Si ndio sasa?
Yani sipendi ile kwamba kuji
Si ndio? Hivi sasa hivi nani comedian ambaye ana magari mengi afu au sio mengi, gari lenye thamani zaidi?
Hasa gari lenye thamani unajua si unajua saa hizi mtu gari hilo hilo moja lakini unaweza mkapata kwa bei tofauti.
Okay.
Kwa hiyo huwezi ukasema gari lenye thamani zaidi ni lipi kwa sababu hujui kalitoa kanunulia wapi.
Si ndio?
Kwa hiyo wenye magari makali wengi. Yani nadhani comedians wana magari makali wengi. Na kuna wengine si ndio hivyo hawajaonesha kwenye media.
Si ndio? Eh,
Kuna kina Ndaro, kuna kina Eliudi, kuna kina Steve, kuna Sisi, kuna nani tena mwingine ana magari?
si ndio?
Wako wengi.
Si ndio sasa?
Wako wengi mpaka na sahau.
Kile kipindi cha mambo ya S-line na nini ulikuwa unamwambia nini Ndaro?
Kipindi cha S-Line. Sasa ni uhalisia alichokuwa anakisema ile S-Line na Audi zingine mimi nimepanda panda nyingi kidogo. Ile ya Ndaro ina ukali. Ina ukali. Kwa hiyo ukishushia samani lazima ajaribu kuqualify.
Si ndio? Niliwahi kusikia statement, kuna baadhi ya watu wanasema Walitamani mashindano haya ya mpira kama ambavyo jina linasema ni Celebrities and Company. Ndani mlikuwa mnakutana ma celebrities tu na watu wa kampuni, sio watu waliowabodi ambao ndo kazi zao kabisa. Yani mfano huko TX huko amekutana na Harmonize uwanjani timu moja, TX amekutana sio labda na Alikiba, yani watu fulani hivi celebrities ambao
Mwanzo ilikuwa iko hivyo. Ni mwanzo ilikuwa hivyo kabisa kwamba unaona wale watu wa ma celebrity la watu wa makampuni, lakini sasa watu walivyokuwa wanaona wanaingizwa watu serious. Unaona kwa mfano mimi kuingia hivi, yani nimesikia vikao, unajua unakuwa tishio. Watu wanaona kama nimekodiwa ndo wanaangalia vizuri TX. Maana mpira wanaona kama mbona kama sio wa TX. Kwa hiyo sasa wengine wana panic ndio wanaleta sasa wachezaji serious. Ila nadhani hiyo dhimu ilikuwa nzuri zaidi ya kusema kwamba watu wakiwaona wale wale wahusika ilikuwa ni sahihi zaidi. Lakini sasa kuna wengine ndo mpira hamna kabisa, yani yeye ni celebrity afu mpira hamna kabisa.
Sawa sawa.
Yani ni kama nani Aza au mtumishi. Mtumishi unaweza ukampa penalti alafu akapiga shuti likaenda kama mpira wa kurusha. Hivyo una imagine kakosa kiasi gani?
Acha.
Yani ni penalti anapiga unaenda kuwa mpira wa kurusha.
Mlima.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa, kuna wengine hawako serious kabisa ndo. Ila tungekuwa wote kama sisi hivi, mpira upo. Maana mashindano yangekuwa hivyo.
Sahihi kabisa. Test, naomba uniibie siri ambayo pengine uko kuizungumza kokote. Mimi binafsi kipindi na kuwa kabla sijaanza industry ya utangazaji, kulikuwa kuna dada mmoja kwenye Bongo Movie alikuwa na madmaya sana, alikuwa anasema da, Mungu akijalia huyu bwana inshallah niweke fikra zangu bwana hapa. Dada mmoja anaigiza sasa hivi kwa mke wa mtu
Amemtaje sasa hivi ndo nasema hivyo hivyo. Sasa mtu anajua tu kwamba huyu mtu alikuwaga. Kwani unahisi watu sio wake za watu? Yaani wewe nitajie ni nani ili nijue kwamba
Mimi ni Aunty Ezekiel.
Ah, Aha.
Aunty ana kitu sana. Dullah alikuwa nani?
Aha, Aunty Ezekiel. Kumbe wewe ndo unaita nani?
Wewe sasa
Ah, basi sawa. Mimi uhalisia kwenye Bongo Movie. Ah, si nani jamani? Nani? Usikuwahi kuwaza, yani nikisema hapa nitakuwa nafikiria afu nitataja haraka. Tukikutana tena nitakwambia. Ngoja nikatulie niangalie vinoti vyangu. Mimi nilikuwa naandika andika vitu ninavyoviwishi. Nadhani tukikutana tena nitakumbuka.
Kwa ipo kwenye daftari.
Yupo, atakuwa kwenye notes. Kwenye notes mimi kuna mitaa natamania kufika ipo.
Eh bana.
Kuna sehemu natamania kwenda zipo. Kwa hiyo kuna kama ki notebook changu kile kinakuwa kina vitu ambavyo navitamani sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani nitamkuta pale.
Ndio.
Alafu nitamleta.
Wewe upande wa YouTube vipi? Nimeona ulishoot Memkwa pia, lakini sasa hivi nimekuwa sokoni, labda mambo mengi mnapishana location.
Sasa hilo swali zuri. Unajua kila sehemu mtu unatamania kuingia miguu yote ile. Yaani kama unavyofanya kokote ambako watu wanakuona. Kwa hiyo kule kidogo kuna wenzetu ambao wameongeza userious, alafu mapokeo mazuri. Kwa hiyo na sisi tunatamania pia unaposema bwana nina kitu, kiwe kitu kweli, yani usio unazuga. Kwa hiyo nadhani watu waendelee kutarajia tu, inawezekana isiwe YouTube, inawezekana ukawa mtaa mwingine kabisa ambao watu hawajaimagine na sisi tunakuwa tunaangalia, kwa sababu kila tunavyolala tunaamka tunakuwa na mawazo mengine mapya.
Si ndio? Kwa sababu TX ni msanii, naomba nikuulize swali kwa sababu ni la wasanii wenzako. Hivi umekutana na hili penzi la Dudu Baya na Madam Wastara?
Basi itakuwa sijaingia mtandaoni muda kidogo. Ni hivi siku mbili hizi. Mimi mara ya mwisho Dudu Baya nimemuona Memkwa.
Nenda wiki Memkwa pale.
Basi itakuwa sijaangalia nani, labda nani. Ni wapenzi saizi. Mmehakikisha, maana unajua mtandaoni na penyewe.
Hadi wana trend kabisa TX DULLA wana mahusiano.
Sio issue, nasema mmehakikisha. Yaani wewe umehakikisha ni wapenzi. Basi usiwezi jua, maana wale si binadamu. Kama umefikia hatua hiyo nzuri, unajua watu wakipendana ni jambo zuri. Tumeagizwa upendo, sikumbuki maandishi. Ila nadhani kwenye maandishi ya kimungu vipo hivyo kwamba upendo ni kitu cha msingi.
Sasa kipindi cha Ramadhani na Kwaresma, kati yako wewe na shemeji yetu au mpenzi wako kwa ufupi, nani ameenda kwao?
Nani ameenda kwao? Ah, sasa sinategemea anakaa wapi. Wote tuko kwetu. Yaani wote kila mtu yuko kwake, kwa hiyo huwezi ukasema eti nani kaenda kwao.
Sasa kwa ulikuwa uishi
Kila mtu yupo, kila mtu yuko kwake. Mimi sikai na mtu. Mimi sikai na mtu. Mimi niko kama kambi. Niko tu sehemu, niko ofisini, nalala ofisini. Sasa utalala ofisini.
Anakuja na kuondoka. Yeye anakuja na kuondoka utaratibu wake.
Hapo inategemeana sasa. Issue ya mapenzi si ni vitu ambavyo unaamua. Kuna sehemu watu wameweka za kufanyia mapenzi, kuna nyumbani kwako, kwake, wapi.
Ndio. Comedian gani mwenzako ambaye ana mpenzi wake mzuri anasema da, Mwenetu hapa mwanangu katisha sana.
Wote sasa. Comedian ni watu wa kuselect eh. Yaani mtu akikwambia mpenzi wa comedian ukiona unaweza ukajua labda ah, hii ni balaa. Wote wako vizuri. Alafu uzuri pia wa mtu si anakuona mwenyewe. Hivyo ukisema mpenzi wa mtu mbaya unakuwa na matatizo gani?
Kweli si unasema?
Ah, mpenzi wa mtu mzuri ndio maana wako pamoja. Sasa mwenye mpenzi mkali zaidi sijajua. Labda inawezekana mimi ningejiweka, lakini sasa unajua na wenyewe wakimuona wanaweza wakaanza kukubishia. Wanasema mkali mwenyewe ndo huyu. Kwa hiyo nadhani tuwaachie walimwengu.
Si ndio?
Eh.
Checks bwana, zungumza na watu wako bwana, 2026 tunaendaje?
Ah, jamani mimi niseme 2026 ni mwaka wetu pande zote. Kwamba tumeanza kwenye soka, tumeingiza Magic Builders FC, nadhani tunachukua kombe. Upande wa sanaa watu muendelee kutufuatilia jamani. Yanayokuja yanafurahisha. Kwa kwenye mitandao yangu ya kijamii yote unaandika tu TX DULLA kokote kule. Tuendelee kuziona kazi zetu. Mungu awajalie pia moyo muendelee kutusapoti na sisi tuendelee kufanya kazi vizuri bila kuvunjiana heshima. Nadhani tutafika sehemu nzuri. Tunatamani kuiona Tanzania kwenye viwango vingine huko, kwenye kila tasnia, media, usanii, sijui soka, nini, kila kitu.
Alafu nasikia umetaja media hii, wewe unafanyaga utangazaji?
Mimi? Ah, kwa nini napatia?
Nisikia taarifa kwa chombo cha habari kilikufuata ukatangaza.
Ah, nishaikuwa redioni. Kuna kipindi nifanyaga kazi mjini FM.
Kabisa.
Nishakuwaga redioni. Nifanyaga kazi kama miezi miwili mitatu sasa mambo yakawa yanaingiliana. Unajua kuwahi kuamka. Yaani katika watu ambao naona wanafanya kazi kubwa ni wale watu wa redioni. Kuwahi kuamka kipindi cha asubuhi, sio kipindi cha mchana, alafu ile ratiba kwamba Jumatatu inatakiwa ikukute Dar es Salaam au ikukute wapi, inakuwa noma sana.
Ndio.
Kwa shout out kwao.
Kubwa TX, be blessed.
Nashukuru sana jamani, mashabiki muendelee kuifuatilia Magic Builders FC. Tunaendelea kushusha vyuma. Nadhani kuna msemaji wetu anaitwa Azaboi, kuna kocha wetu anaitwa Mtumishi. Hii mechi yao ni kama ya uangalizi, mechi inayofuata wakivurunda, sisi hamna tunayecheka naye. Ukikosea tunakufukuza.
Tumemaliza hivyo wakubwa.